Uangalie hii video polepole pole, bila pressure, bila stress, alafu nitakuambia hii video unaona hapa, mimi ni Mjaluo naelewa. Hawa vijana unaona wanakimbia hapa, wakiingia ndani wanaingia kwa church hawa. Sasa hawa ni magoons wa kanisa. I want to tell you that this thing was stage managed. It is purely manufactured. Sasa hawa vijana ni magoons wa kanisa hawa. Then ukimaliza kuangalia hii video, I'll tell you what happened. Cheki, cheki hii video. Umeona video venye imekuwa? Okay, we are all Christians, even Muslims understand this. When people go to church, huwa tunabeba Biblia na handkerchief, maybe na maji. But you see, kuna hii group iko kwa church na iko na marungu hawa, na inasemekana hawa ndio walienda kuencounter wale magoons wenye walikuwa na mamikuki. My question is, how did they know kutakuwa na magoons wenye wanakuja wa organize goons wao wenye wako ready, wako very ready, wako well prepared na fimbo tunaita na Kijaluo ludh jembe, jogi nigi ludh jembe. Ah, watu wako na zile mpini za jembe, zile mpini za kulima wako nazo na wako kwa kanisa. Na ndio na wakati kulikuwa na hiyo sauti ya bullet ikienda juu, they ran inside the church because hawa sasa ni magoons wa kanisa, unaona? Alafu sasa wale magoons wengine sasa wanakimbia pande hii pande ile. Imagine hawa wanakimbia wakiingia kwa kanisa, lakini tunaambiwa they managed to encounter the other group hadi wakawanyang'anya mishale, na wenye waliona hiyo video, hiyo mishale ikapatianwa kwa pasta. Akili juu, mtu wangu. So nataka kuambia kitu moja, Sifuna might be very innocent in this game, but mimi nakuambia, mkatae mkubali, nitusi msinitusi, Orengo na huyu pastor knows what happened. And Sifuna hajajua anatembea na kina nani. Orengo na huyu pastor knows what happened. They planned all this thing kutafuta favor, kutafuta sympathy. You cannot beat Ruto with this thing. Hamwezi piga Ruto na hii game. This is too low, this is too foolish. I can't imagine kuona watu na fimbo kwa kanisa. How comes? Tujiulize swali, how comes? How comes vijana wako na mpini kwa church? How comes? How did they know that kutakuwa na another group kuja kuencounter hawa? So it means that Linda Wananchi wanatembea na goons. Simple. Linda Wananchi wanatembea na goons. Hii ni kitu tumeona, alafu mnajaribu kufix mind ya watu ati sijui nini nini. Bana, this is very cheap politics. This one is very cheap politics. Ruto ni two term.